Mtumishi wa Mungu. Kwanza naomba nitoe introduction. Introduction ya tukio la leo. Nitoe utambulisho wa tukio la leo ili Watanzania wajue kwamba siku ya tarehe 5 kuna nini kilifanyika kwa Mfalme Zumaridi. Kwa naomba nitoe introduction.
ZumaridiNews TV.
Basi muda huo hapa na saa hii hapa ninakwenda sasa kumkaribisha Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, jioni njema ya leo akaweze kwenda kusema na roho zetu. Amina, haleluya. Basi nakuomba hapo ulipo mtumishi wa Mungu simama, nami nitakwenda kumkaribisha baba kwa habari ya kwenda kusema na sisi siku ya leo, katikati ya karamu ya leo, katikati ya sherehe ya leo. Amina, haleluya. Jiandae kumsikiliza, jiandae kupokea neno, jiandae kusikiliza kile ambacho anasema na sisi jioni ya leo. Pewa sifa baba yetu. Basi kwa kusema hivyo, watumishi wa Mungu, ninaomba sasa tukamkaribishe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu wetu chini ya jua, kwa makofi, nderemo, shangwe na vigelegele watu wote. Shangilia Mfalme Zumaridi, karibisha kwa shangwe, karibisha kwa makofi. Karibu baba yetu Zumaridi, karibu Mungu wetu Zumaridi, karibu baba, karibu mkombozi wetu baba, karibu useme na roho zetu.
Amen. Apewe sifa Mungu chini ya jua. Apewe sifa mfalme wa wafalme. Kwa kweli mmedamshi, mmependeza. Watoto wa mfalme mmependeza. Mmependeza kuanzia roho mpaka mwili. Mmependeza, mjapendeza? Sasa watakoma tu. Watatubu. Zumaridi ni sadaka kwa kwenda mbele. Watatubu. Watatubu. Watashuka. Watadau. Hawana ujanja. Huyu ndiye King of Kings. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Naomba tukae kwa muda mchache tu na Mungu atubariki sana. Basi na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, mfalme wa wafalme, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kunipa neema ya upendeleo kwa siku ya leo njema kabisa mbele za Mungu. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni njema mbele za kuzimu, lakini sasa tumegundua sasa hivi ni njema mbele za Mungu, maana maagano amepiga na kuyavunja. Sema amina wana mfalme Zumaridi. Sema amina wana mfalme Zumaridi. Hii ni raha sio raha wanadamu. Kumjua Mungu wa kweli ni raha sio raha. Kumtambua Mungu wa kweli anayefunua siri za ndani, raha sio raha. Basi naomba tukae. Leo ni siku takatifu iliyokubalika mbele za mbingu na mbele za nchi. Sogea hapa mtumishi wa Mungu. Imepata kibali kwa Mungu Baba mpaka kwa Mungu Mwana. Basi nami nina kila sababu ya kumtukuza Mungu wangu chini ya jua, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hata kwa kuteremsha amani kubwa kama hii katika hekalu langu. Amen. Kwanza wazee wa kanisa mmependeza sana. Mmekuwa poa poa. Wana ofisi t-shirt rangi ya kizungu, mmependeza. Amina, haleluya. Mitume mmependeza pale.
Wa Mungu. Kwanza naomba nitoe introduction ya tukio la leo. Nitoe utambulisho wa tukio la leo ili Watanzania wajue kwamba siku ya tarehe 5 kuna nini kilifanyika kwa Mfalme Zumaridi. Kwa naomba nitoe introduction, au sio? Ili Watanzania na dunia nzima kwa ujumla wanatakiwa kuelewa kwamba siku ya tarehe 5 kulikuwa na nini kwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hivyo ndugu wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, siku ya leo ni tarehe 5 mwezi wa 4. Nikisema tarehe 5 mwezi wa 4, unajua kuna nini inamaanisha dunia nzima. Si wanaelewa? Ina maana mnajua dunia nzima kuna jambo gani ambalo linaendelea, na sisi hapa kuna jambo gani ambalo tunaliendeleza katika tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2026. Ni siku ya kumrudishia Mungu shukrani, sadaka ya shukrani kwa yale ambayo Mungu ametufunulia, ambayo shetani aliyokuwa kayafunga yakawa sirini, yani secret, yalikuwa sirini. Sasa leo secret imekuwa wazi. Atukuze mfalme. Chumba cha siri leo kimekuwa nini? Wazi. Tuna sherehe ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo shetani aliyokuwa ameficha karne hadi karne katika sikukuu hizi. Sikukuu ya Pasaka watu walisherekea, hawakujua kiundani kuna nini. Sasa amekuja mwamba huyu hapa, kaja mwamba kuiweka wazi siku ya Pasaka na kutuweka wazi Pasaka. Na sisi watoto wa mfalme hatusherekei Pasaka, tunasherekea Mungu kufunua siri za shetani ndani ya Pasaka. Watoto wangu, nasema uongo? Hatusherekei neno Pasaka, tunasherekea Mungu Baba muumba wa mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kutufunulia siri iliyokuwa imejificha karne hadi karne juu ya siku ya Pasaka. Tunazidi kusogelea uso wa Mungu, tunazidi kupiga hatua kumsogelea Mungu. Wanadamu, siku ya leo ni siku ya Pasaka kule nje, sio kwangu, wala sio kwa waliokaa hapa. Siku ya leo ni siku narudia tena ya kumshukuru Mungu kutufunulia siri iliyokuwa imesitirika miaka makarne na makarne kwa habari ya siku ya Pasaka. Tulikuwa tunajiuliza why siku ya Pasaka, kwa nini watu wanalewa? Kwa nini watu wanavunja ndoa? Kwa nini watoto wadogo wanabeba mimba za utotoni siku ya Pasaka? Uongo? Kwa nini watu wanalewa mpaka wanaacha wake zao na kuchukua maroji na kukaa na wapenzi wiki nzima wanasherehekea Pasaka? Kwa nini kwenye mabaa yanapambwa? Nilikuwa nikijifikiria nikijiuliza, jamani, kizama si haya ni maombolezo. Yesu kapigwa, mbona watu wanavunja miji? Why? Mbona miji inavunjika siku hiyo?
Hiyo wanalewa mpaka wanaanguka siku hiyo. Why? Kama ni mwana wa Mungu kweli alifanywa hayo, kwa nini vitu vinavyoendelea ni vya kishetani? Hayo ni maswali yangu, afu mimi nakuja kujibu mimi mwenyewe. Au sio watoto wa Zumaridi? Kwamba vitu vyote vya kishetani ndio vinafanyika. Ndoa inakosa amani. Mwanaume anaaga naenda kwenye kuchukua mzigo, yani kabla ya siku hiyo anajiandaa kudanganya mke wake. Huyo anakuchukua mzigo Zanzibar, anakuchukua mzigo Dar es Salaam Lodge na mwanamke kaenda kukaribisha Pasaka. Pombe zinanywewa mpaka mtu anajikojolea Pasaka. Ndio utakatifu huo sasa. Pasaka. Wanaenda kukesha mkesha wa kweli kweli Pasaka. Yote mabaya, kupigana chupa, kutoana ngeo siku ya leo kuanzia ya jana mkesha. Si ni siku takatifu ya Mungu? Mbona unakuwa uhalifu mwingi? Pasaka. Hey. Hey. Nenda akilini. Pasaka. Wanaiba vibaka. Maaskari hawalali. Ndio wanaanza kujipanga vizuri kwenda kulinda sikukuu. Kama kweli ya Mungu, mbona matendo ni ya kuzimu? Si ni sherehe ya Mungu? Na matendo yalikuwa ni ya Mungu. Mbona sherehe ya Mungu matendo ni ya kuzimu? Vibako ukiweka kama mtu kameenda. Natafuta hela sikukuu, tafuta hela sikukuu, unaibiwa tu. Tafuta hela sikukuu. Unasema kama ni sherehe ya Mungu hiyo. Hiyo ni sherehe shetani aliyokuwa amejifichia ndani ya neno Pasaka. Akajificha mle, akamwaga makafara yake, akakamata watu. Sasa Mungu ametuletea siri ambayo hatuwezi kuiweka hadharani. Tunayajua Mungu ameyasema mambo yaliyokuwa yakiendelea katika ulimwengu wa roho kwa shetani mwenyewe, kuzimu na mpaka wafuasi wake walioko duniani. Walikuwa wanafanya nini? Hii Pasaka ni karamu, karamu ya jamaa Lusiferi, malaika wa kuzimu, ndio karamu yake ya kutimiliza makafara yake, ya kutimiliza kuishika dunia, ya kutimiliza kuifanya dunia iwe katika mikono yake. Kwa hiyo anamwaga damu, wanadamu tunadanganywa. Chinja kuku, kumbe tunajitoa wenyewe. Chinja ng'ombe, siku ya Pasaka, kumbe tunajitoa wenyewe bila kujua. Kwa hiyo mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu, tena kwa ujasiri, tena bila kuogopa, tena bila hofu yoyote. Kwa lazima ukweli tuweke nini wazi. Kwa sisi tuko hapa kwa habari ya kuvunja makafara yake yote. Lakini tuko tena hapa kwa kumshukuru, kubomoa katika roho na kumshukuru Mungu kutufunulia siri ya hizo sherehe. Kutufunulia siri ya sherehe. Kwa ndio dhumuni na makusudi makubwa kuwepo katika sherehe hii siku ya tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2026. Uko nami mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mungu akiwa ndani ya mwili huu, kaweka makao katika mwili huu kuja kuileta kweli katika dunia hii.
Fuatilia Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.